Serikali mkoani Simiyu imeomba Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kufuta mfuko wa kuendeleza zao la pamba CDTF kutokana na mfuko huo kushindwa kuwanufaisha wakulima wa zao hilo.
Mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka amesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita mfuko huo umetumia zaidi ya shilingi bilioni 40 huku matumizi hayo yakiwa na utata kuhusu ufanisi wake. Tujiunge na mwandishi wetu Grayson Kakuru kwa taarifa zaidi.
Panda shuka za kilimo cha zao la pamba katika mikoa ya kanda ya Ziwa ni jinamizi ambalo limekuwa likiitafuna zao hilo, huku wakulima wake kila msimu wakilia na bei ndogo ambayo imekuwa ikitaka kuwapa ujasiri wakulima hao kuachana na zao hilo na kugeukia mazao mengine.
Dengu ni chakula na mtama ni chakula, mtalima. Tusiendelee kuhangaika na mambo ya pamba. Wanunuzi wetu wa mbegu wanasema nani, pamba imeshuka ulimwengu, nikiangalia wanatoa mafuta, wanatoa mashudu.
Lakini mkutano wa dharura wa wadau wa zao la pamba mkoani Simiyu ukaibua hoja za kutaka kunusuru mdororo huo, ambapo kila mdau akawa na wazo lake.
Kulipia kilo ya pamba kwenye godown ambapo hujaweka hata kilo moja, kwa kweli ni kero, kwa sababu unalipia tani 10, haujui utakusanya zile tani 10. Unaweza ukanunua pamba ukaishia tani 5.
Ni mtitimba ambao hauna maana. Na huyu bodi sheria aliiweka kwa sababu zamani alikuwa anakusanya hela za halmashauri, akaweka sheria ya kumlinda yeye ili akusanye fedha apewe pasenti. Alizungumza hapa.
Msimu uliopita mkoa wa Simiyu ulizalisha kilo milioni 70, lakini kilichobainika fedha zinazokatwa katika mfuko wa kuendeleza zao la pamba CDTF katika uzalishaji huo hazitumiki kuendeleza zao hilo, huku mkulima akiwa anakabiliwa na kodi lukuki.
Ile shilingi 10 irudi kwenye maendeleo. Haiwezekani sisi wakulima wa pamba wachangie dawati, wakulima wa pamba wachangie madarasa, wakulima wa pamba wachangie vyumba vya nini, nyumba ya mwalimu, wachangie maabara.
Ndipo udadisi wa matumizi ya mfuko huo yakaanza kuhojiwa.
Alafu mkutano wa sekta milioni 100.
130.
Kwa 230 vikao. Mna magari mangapi?
Na magari matano.
Magari matano.
Ndio.
Wewe gari lako la shilingi ngapi?
Gari langu,
Gari la kwako unalotembelea na umeme ni shilingi ngapi?
Linafikia milioni 100 nadhani 20.
Watumishi 8 kwa bilioni 8.
Kitaasisi cha watu wangapi? Watu 6. Watu 8. Wanakusanya bilioni 8 hapa na hamna mtu anayehoji. Sisi wakulima wetu huko wanatoka wanashinda juani. Mnaletea dawa fake.
Kauli ya serikali ya mkoa.
Tunaiomba Wizara ya Kilimo iangalie upya kama kuna umuhimu wa kuwa na mfuko wa maendeleo ya pamba ambao unatoza wastani wa shilingi 30 kwa kila kilo ya mkulima.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Simiyu.